Kabla sijazaliwa. Na hiyo nataka umeze kwa sababu ndiyo kweli. Hiyo itakuondolea woga eti kwamba kuna mtu atakuua. Kabla sijazaliwa nilikuwepo, na aliyenifanya nikawepo anaweza kunifanya niwepo saa yoyote ile. Nipo. Waambie wenzako nipo. Kabla hamjaanza vurugu yenu nipo. Kabla hamjaanza mipango yenu nipo. Kumbe Yesu kabla hajazaliwa alikuwepo. Wangapi walianza walipozaliwa? Tunajua, namshukuru sana babangu na mama yangu walionileta duniani wakanifanya uko sawa sawa. Ila kuna kitu na miss. Kabla hujazaliwa ulikuwepo. Na ulikuwa hivi hivi kama ulivyo leo. Kabla hujazaliwa. Sasa anasema ataitwa mwana wa aliye juu, ataitwa mkuu. Na ndio maana Yesu alipokuwa anajadiliana na wanafunzi sasa, siku moja akawa anajadiliana na Mafarisayo wazee. Yohana sura ya 8 mstari wa 56. Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile alivyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi, yani Yesu anasema, unajua Ibrahimu aliishi zamani. Kutokea kwa Yesu mpaka kwa Ibrahimu ni kama miaka 700 ilishapita. Sasa Yesu kijana wa miaka 32 anazungumza na watu. Anawaambia hivi, anazungumza na mazee ya Kiyahudi, anawaambia kwamba sikilizeni, Ibrahim baba yenu aliiona siku yangu, na yeye alipoiona akafanya oya oya. Wakati Ibrahimu alishaishi miaka 700 iliyopita, ka Yesu ni kakijana kana miaka 32. Kanawaambia wazee wasomi wa Kifarisayo, nao wanajua kwamba wao ni Mungu, wanamjua Ibrahim baba yao wa imani. Yaani wao ni watoto wa Ibrahim, watoto wa Isaka, watoto wa Yakobo. Kenyewe kanawaambia kwamba kwa taarifa yenu, Ibrahim baba yenu aliiona siku yangu na akaishangilia. Wakaanza kupiga mahesabu, Ibrahim ambaye ni baba yetu aliiona siku yako. Waliposikia hivyo wakasemaje? Wakasema hivi, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Hata 50 huna, lakini umemwona Ibrahimu? Sisi wenyewe tuna miaka 95 hatukumuona. Babu zetu hawakumuona, babu wa babu hawakumuona, babu wa babu wa babu wa babu hawakumuona. Wewe una miaka 32 umemwona Ibrahimu na mkaonana, alafu unasema unavyojishaua eti akashangilia. Hujapata hata miaka 50. Yesu akasema, mstari wa 50 anasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu hajakuwako, mimi niko. Hebu mpigie makofi, haleluya. Sasa hapo ndio akamaliza kabisa. Mwanzoni walikuwa nawaza tu kwamba tulionana na Ibrahimu tukiwa watu wazima. Yaani Ibrahimu na mimi tulikuwa watu wazima. Sasa Ibrahimu aliponiona akaanza kushangilia. Walipozidi akasema, sikizeni wapasulie sasa. Huyo mnayemsifia babu yenu yule, kabla hajakuwako mimi nipo. Wanaitana, mzee Bartolomayo, hebu njoo hapa. Kanasogea kazee kamoja ka Kiyahudi. Wewe si unakaa Nazareti? Ndio, ndio, sawa sawa, uko sahihi. Baba yake na huyu kijana si unamjua? Sahihi, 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 sahihi. Mama yake si unamjua? Sahihi, sahihi, najua. Ile siku alipozaliwa, hukumbuki kwamba tulisikia katoto kamelia kwenye nyumba ya jirani, tukaenda pale tukakuta wachungaji wametoka makondeni wanashangilia, walikuwepo wachungaji. Unakumbuka siku ile? Nakumbuka usiku. Na unakumbuka kwamba hata kuzaliwa kwake alizaliwa tu mahala ng'ombe wanalisha mifugo. Unakumbuka mzee? Nakumbuka. Lakini kasemaje? Tutasemaje? Kasema kwamba kabla Ibrahim baba yetu hajakuwako, yeye yupo. Tutafanyaje? Mtu anadai hivyo.
Tunaanza kujifunza mambo. Lakini kilichozaliwa ni nini sasa? Kama wewe ulikuwepo kabla ya Abrahamu, huu ujanja ujanja wa mpaka uzaliwe, si ungeshuka mzima mzima ukashukia kwenye jangwa la California, ukashuka chu pu, mimi ni mwana wa Mungu, nimetoka mbinguni. Watu wangeamini wasingeamini? Mwambie mwenzako, mambo makubwa huanza kwa mambo madogo madogo. Mwambie heri yako unayoona siku ya mambo madogo. Unanisikia eh? Ndio maana unaweza kumwomba Mungu, Baba Mungu, katika jina la Yesu nipe muujiza wa milioni 300, 300. Mungu asikupe. Lakini Mungu akakupa 100,000. Ile 100,000 ndani yake imepewa uwezo wa kugeuka kuwa milioni 300 baadaye. Unanielewa eh? Naye anayenisikia, niulize swali nishawahi kuliuliza. Mtu mmoja akakupa yai ukala, na mwingine akakupa kuku ukala. Nani kala zaidi? Aliyekula yai kala zaidi, kwa sababu kala na manyoya na figo na mdomo na miguu na firigisi na moyo na kinyesi cha kuku. Unanielewa? Kwa hiyo yai limefinyiliwa. Yai ni kuku aliyefinyiliwa, akakamatwa akafinyiliwa mpaka akawa alafu akawekwa kwenye ganda, ila ni kuku. Lakini mguu wa kuku ni mguu tu, ni sehemu ya yai. Ukila chipsi mayai, mwingine akala chipsi kuku, aliyekula chipsi mayai kala sana, sababu na kinyesi na manyoya na kuku na mdomo na ulimi na utumbo kala na kila kitu ambacho siwezi kuongea. Unanisikia eh? Unanisikia eh? Sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo tunaanza kupata picha. Anawambia kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nipo. Wewe upo kabla Ibrahimu hajakuwepo. Wewe si ulizaliwa? Ndiyo, ila nilikuwepo. Wewe si ulitungwa mimba? Ndiyo, ila nilikuwepo. We mama yako si alikwenda leba akapushi ukatoka? Ndiyo, ila nilikuwepo. Wewe si ulikuwa unanyonyeshwa? Ndiyo, ila nilikuwepo. Sasa sisi leo kuna jambo linatudanganya. Unapoitwa mtoto wa fulani, tunawaza tulianza siku ambayo tulizaliwa. Unapoitwa mama yako ni fulani, una tarehe ya kuzaliwa na una kadi ya kliniki, unawaza kwamba ulianza siku ulipozaliwa. Kabla hujazaliwa ulikuwepo. Nataka niseme vizuri, kabla hujazaliwa ulikuwepo. Tupige hatua kidogo. Sasa Yesu kabla hajazaliwa alikuwa anaitwa Yesu, alikuwa anaitwa nani? Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Tusome wote kwa pamoja. Lengo langu utafika mahali. Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo alikuwako kwa Mungu. Hebu sema vyote vilifanyika kwa huyo nani sasa? Neno. Na leo vyote vinafanyika kwa huyo. Na leo vyote vinafanyika kwa huyo. Vyote vilifanyika kwa huyo. Kwanza amesema hapo mwanzo kulikuwako na nini? Na neno. Alafu huyo neno alikuwa na nani? Alafu huyo neno alikuwa Mungu. Alafu vyote, hebu sema vyote. Hebu sema vyote vilifanyika kwa huyo. Ina maana huyo anayeitwa neno ndiye aliyefanya vyote. Je, huyo neno yuko hapa leo? Huyo neno yuko hapa leo?
Ina maana hata leo vyote vinafanyika kwa jina la Yesu. Nasema vyote vinafanyika kwa jina la Yesu. Sasa huyu neno tumwangalie ni nani? Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 tutasoma hadi mstari unaofuata. Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye anaye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Ila amevaa. Ila amevaa. Pigie makofi. Ila amevaa. Anasema yeye amevaa, ila anaitwa nani? Neno la Mungu. Ila amevaa. Na mavazi yake yamelowekwa kwenye damu. Halafu amepanda farasi. Halafu amepanda farasi mweupe. Halafu mavazi yake yamechovywa kwenye damu. Halafu ana jina asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Lakini mavazi yake yamechovywa kwenye damu, amepanda farasi. Halafu jina lake anaitwa Mwaminifu na wa Kweli. Halafu anaitwa jina lake nani? Neno la Mungu. Tunamuona kumbe Yesu ndiyo neno la Mungu. Kumbe Yesu alipozaliwa ndio tukaanza Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kabla Yesu hajazaliwa tulikuwa na Mungu Neno, Roho wa Bwana na Jehova. Kumbe amebadilisha jina tu, Mungu Neno. Na ndiyo maana zamani ulikuwa unaona neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Kumbe Yesu ndiye alikuwa anamjiaga Yeremia. Akujie leo kwa jina la Yesu. Kisha neno la Bwana likamjia nabii Amosi kusema. Kumbe yule neno aliyekuwa anawajia manabii zamani ndiyo akageuka akatoka mbinguni akaingia ndani ya tumbo la mwanamke, akageuka akawa binadamu, akazaliwa, jina lake akaitwa Yesu, lakini kumbe alikuweko hata kabla hajazaliwa. Amechange format. Yalikuwa maji, sasa ni barafu. Lakini ni maji yale yale. Ilikuwa barafu, sasa ni mvuke. Twende pole pole. Twende pole pole. Nimewahi kusema mara nyingi, ukimwangalia Yesu, kumbuka kabla hujazaliwa ulikuwepo. Kabla hujazaliwa, kabla sijazaliwa nilikuwepo. Sinitishe. Sinikolomee. Kabla sijazaliwa, na hiyo nataka umeze kwa sababu ndiyo kweli. Hiyo itakuondolea uoga eti kwamba kuna mtu atakuua. Kabla sijazaliwa nilikuwepo, na aliyenifanya nikawepo anaweza kunifanya niwepo saa yoyote ile. Nipo. Waambie wenzako nipo. Kabla hamjaanza vurugu yenu nipo. Kabla hamjaanza mipango yenu nipo. Nipo jana na leo nipo. Aha. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo liko jambo la kugundua hapa. Kumbe alipokuwa mbinguni alikuwa anaitwa Mungu Neno, na ndiye aliyeviumba vyote, na ndiyo maana ya mbingu na nchi imeumbwa kwa neno la Bwana. Neno la Mungu ndiyo Yesu. Ukiwa na neno una Yesu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo Yesu. Uwatakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Sawa sawa, eh? Twende polepole sasa. Kwa hiyo alipokuwa mbinguni anaitwa Mungu Neno. Na wakati Mungu anaumba, lile neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ndio linaitwa Yesu. Lile neno litokalo kinywani mwa Mungu, huyu ni Mungu. Anasema na iwe nuru, ili neno analolitoa ndiyo Yesu. Ndiyo maana lilikuweko kwa Mungu. Sasa nisikilize vizuri kweli kweli.
Kila aliye hapa ana vipande vikubwa viwili. Hebu sema mimi nina vipande vikubwa viwili, cha duniani na cha mbinguni. Sawa sawa, eh? Kila mtu ana vipande vikuu vingapi? Hata Yesu mwenyewe alikuwa na vipande vikuu vingapi? Viwili. Kwamba, sikiliza vizuri, kwamba Mungu neno. Na ndio maana malaika Gabrieli hakuleta kitu, alileta neno. Alikuja tu amebeba neno, tazama utazaa mwana, jina lake utamwita Yesu. Haya maneno, hili neno alilobeba hili likageuka likafanyika mwili. Tukauona utukufu wake na utukufu wa mwana pekee wa Mungu, likafanyika mwili. Akawa mtu. Baadaye mtu ana mwili. Na kwa hiyo ndio maana Yesu ana majina haya. Yesu ana majina haya mawili. Huyu anaitwa Thomas Baraka. Huyu anaitwa Gerard Mgaya. Huyu anaitwa Eriki Shaw. Yesu anaitwa Yesu Kristo. Kristo nda baba yake au babu yake? Kristo nda babu yake au baba yake? Baba yake. Kristo la babu yake au baba yake? La kwake anaitwa Yesu Kristo. Ina maana wewe unaitwa Baraka Baraka. Anaitwa Yesu Kristo. Maana yake hivi, sikiliza vizuri. Ule utu wake wa nje, ubinadamu wake unaitwa nani? Yesu. Ule undani wake uliotoka mbinguni unaitwa nani? Kristo. Ndiyo maana Mafarisayo wanauliza Kristo azaliwa wapi? Hawaulizi Yesu. Ma Yesu wapo tu. Anasema Kristo azaliwa wapi? Yaani ule uungu wake, ule uneno wake, alikuwa mbinguni kama Kristo, akabebwa kwa mkono wa malaika Gabrieli, akaja akaingia ndani ya tumbo, alafu ndani ya tumbo akakusanya minyamanyama ya ndani ya tumbo, alafu akatoka. Alafu watu wanawaza, nimezaa katoto kazuri. Umezaa Kristo. Ni jasusi la mbinguni, umelinyofoa mbinguni, umelileta duniani. Wananisikia eh? Sasa sema eh. Kwa hiyo anaitwa Yesu, ule utu wake, kwa sababu Kristo anazaliwa, Yesu anazaliwa na anauawa. Yesu anatoa damu. Ndio maana hujaimba damu ya Kristo, hauimbi hivyo. Damu ya Kristo. Na mtu akiimba hivyo mnaamka wote, mnafungua macho. Damu ya Kristo. Kwa sababu Kristo ni yule mtu wa ndani yule. Kristo ni jitu, hebu sema jitu. Ni jitu la mbinguni, limebebwa kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, limeletwa kwa mkono wa malaika, likaingizwa mpaka ndani ya tumbo la mwanamke, alafu Kristo hakuna mtoto wala mtu mzima. Kristo ni mzigo unaojitegemea uliotoka kwenye kiti cha enzi mbinguni. Hey! Breka pasete sata. Hey, Baraka ni Kristo wa Bwana. Ukisikia mtu anaitwa Kristo wa Bwana, ujue tayari alishapokea vipande viwili. Kipande cha kwanza cha baba na mama, kipande cha pili utu wake wa ndani umefanywa upya na Mungu. Mimi ni Kristo wa Bwana na wewe ni Kristo wa Bwana. Tupige hatua moja hapa hapo. Kwa hiyo wewe, hebu sema mimi, kabla sijazaliwa nilikuwepo.